Kuna wengine hawajui tunachoomba. Kuna wengine hawajui tunachoomba. Ngoja nikueleze kitu kidogo. Naomba unyamaze kidogo. Tunaenda kumaliza sasa, ni karibu saa ya break. Ili uweze kufahamu hili unalibeba unapoenda nyumbani kwako, kwenye mkoa wako, kwenye nchi yako. Mungu aliponiita kwenye utumishi, ndio nimeokoka tu, Mungu ananisemesha juu ya utumishi. Nilikuwa sipati hata muda wa kutosha wa kulala. Nilikuwa nalia tu na Mungu, nalia tu na Mungu. Ukiniuliza nini sijui, ninachojua ninalia tu. Ninachotaka ni kumtumikia Mungu. Siku moja usiku nikaota ndoto. Niko ng'ambo ya mto. Mto wenyewe ni mdogo, lakini unaenda kwa kasi sana. Ninaona ng'ambo ya mto shamba. Na ile shamba kuna watu wanafanya kazi kule ndani ya shamba. Nikawa najua natakiwa kuingia kwenye hiyo shamba, lakini kuna mto unaenda kwa kasi. Na lilikuwa ndio zuio la kwanza. Na akatokea mtu, au niseme mwenye umbo la mtu, lakini amevaa full black. Sikumtazama usoni, lakini alikuwa ananifuata wakati natafuta mahali pa kupita nione kama nitapata jiwe, nikanyage kwenye ile jiwe alafu niende. Kwa hiyo nilikuwa napanda nateremka, napanda nateremka, napanda nateremka. Yule mtu ananifuata, ananiambia ruka, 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 ruka. Na mimi namwambia hapana, mpaka nipate jiwe. Ananiambia ruka, na mimi sikumjibu. Mpaka baadaye ghafla kwenye ule mto ukatokea mwamba. Nikafurahi sana, nikakanyaga juu ya ule mwamba, nikaenda upande ule. Yule mtu sikumuona tena. Nikaelewa kabisa, kwa sababu wakati huo nilikuwa nafanya kazi na nilikuwa nasikia kuacha kazi tu, kuacha kazi tu, kuacha kazi tu. Kumbe ilikuwa sio sauti ya Mungu, ilikuwa sauti ya adui. Ili niruke kwenye maji alafu na utumishi na mimi nipotelee mbali. Na Mungu alikuwa ananisemesha kwamba hakikisha unakanyaga mwamba, na Yesu ni mwamba. Nilipofika ng'ambo kwenye lile shamba, nilikuta watumishi wengi sana wanalima na kufanya kazi shambani, lakini kuna senyenge imewekwa. Shamba kubwa sana, lakini hao wote wamebanana upande huu. Nilipofika pale naona kama vile tunabanana sana. Nataka kuvuka niende pale kwenye fence, niende upande ule mwingine. Nikafika pale, ile fence ikanifungukia, nikaenda upande ule mwingine, na shamba lilikuwa kubwa. Wakati nashangaa lile shamba, ghafla nikakuta nimezungukwa na ukuta mkubwa, ukuta mkubwa, hauna mlango, hauna dirisha. Wakati nahangaika kutafuta mahali pa kutokea, ghafla mbele yangu akatokea nyoka mrefu sawasawa na urefu wangu, alafu kichwa kinanitazama usoni, hakuna mahali pa kutokea. Ghafla nikasikia ukuta umepasuka, nikatoka. Nilipotoka yule nyoka akaanza kunikimbiza. Nilipofika kwenye shamba, nguvu zikaninyenyua juu. Yule nyoka alishindwa kunishika. Kwa nini nimekueleza kitu hiyo upate kujua? Ule ukuta ulikuwa unazuia kesho ya huduma ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yangu. Na nilitaka kujua sababu yake inatokea wapi. Nilifuatilia mpaka nikaikuta ilikuwa inahusu kitu cha kurithi. Kitu cha kurithi. Hiyo ni habari nyingine, lakini nitaka uone hiyo. Kwa hiyo ninaposema Mungu amenionyesha vijana wamefungwa kwenye ukuta, ni kesho yao. Na kesho yao ni kesho ya nchi. Ule ukuta wa Yeriko Ulifungwa kwa ajili ya Rahabu asije akatoka. Maandiko yanasema mlango na kuta zilifungwa kwa ajili ya Wayahudi. Lakini ukisoma vizuri haikufungwa kwa ajili ya Wayahudi. Kwa nini ifungwa kwa ajili ya Wayahudi? Wao wanaelekea Kanani, wanaelekea huko mbele, wangeweza kuvuka tu vizuri. Na Mungu alikuwa hataki kitu chochote kule ndani, anasema angamiza kila kitu. Kwa nini aling'ang'ana wauzunguke ule ukuta mara saba? Rahabu, future ya Rahabu haikuzuiwa tu na ile hali ya ukahaba. Ukahaba ulikuja ukabanwa na imani. Hakukuwa na namna ambavyo ukahaba ungemzamisha, hakuna namna, kwa sababu Mungu aliweka mbegu ya imani ndani. Lakini ukuta wa mji, ukuta wa nchi unaweza kukuzuia. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Mimi sijui kwa upande wako. Sijui kwa upande wako. Nyinyi mnaotembea na kuzunguka barabarani na kila mahali, cheki. Mchana ni mara chache sana kukuta watoto wa kike wakitembea. Ni wavulana wengi wako na hawana kazi. Tunawatazama tunafikiri ni kitu cha kawaida. Unaelewa maana yake nini miaka 10 ijayo? Unaelewa maana yake nini miaka 10 ijayo? Tizama picha ya mtoto wako. Unamtunza, umemlisha, umemsomesha. Angalia mahali alipo. Hiyo ndio kesho ya familia yako. Hiyo kesho ya familia yako ndio kesho ya taifa. Kuna kitu kimewafunga, sio kwamba wanataka hayo maisha. Kijana mmoja aliniambia, "Baba, I'm giving up. Nimejitahidi, nimesoma. Hakuna kitu ninachogusa ninafanikiwa. I'm giving up." Nikamwambia hakuna namna hii. Ruhusiwi. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Ni wewe tu Bwana, tuende kwa nani? Ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana. Tuende kwa nani? Ni wewe tu. Ni wewe tu. Umesikia kuomba kwetu. Endelea kusikia kuomba kwetu. Damu ya Yesu tunaiachilia kwenye hayo makufuri yote ambayo yamewalock. Na tunaendelea kuachilia, na tunaendelea kuachilia, na tunaendelea kufungua kila malango ambayo yamewafunga, malango ya maagano, malango ya kurithi, malango ya mazoea. Rapa koriandarabasaka, rapa koriandarabasika rabaka. Na walinzi wote ambao wako kwenye hayo malango, karabasanda, tunawaondoa kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu tunaweka mbadala wake malaika kutoka mbinguni wakae kwenye hiyo mageti na kuhakikisha vijana wote wanapita, wa kike na wa kiume. Na kwa sababu hiyo, na kesho ya nchi hii inapita pia, inapita pia, inapita pia, inapita pia, inapita pia. Rasa kako, shauri la Bwana litasimama, kusudi la Bwana litasimama. Mna hila nyingi kwenye moyo wa mwanadamu, lakini shauri la Bwana litasimama. Shauri la Bwana linasimama. Shetani amekukusudia mabaya, Mungu amekusudia mazuri. Resa ndarabakaria. Usijione hufai. Mungu anajua alichoweka ndani yako. Anajua alichoweka ndani yako. Unapigwa vita kwa sababu ulicho nacho ndani yako ni cha thamani sana kwa ajili ya kesho ya nchi, kwa ajili ya kesho ya nchi.
Resandarabakoria. Resendarabako. Repangariandarabasa. Rekorobokoriandarabasara. Resindarabakoria ndarabakasi.
Mtoto wa kiume, stay focused. Stay focused. Msichana, stay focused. Stay focused. Futa neno ninapoteza wakati. Ukiulizwa unaenda wapi, usiseme naenda kupoteza wakati. Stay focused. Kuanzia leo tafuta kitu kwenye maisha yako kitakachokupa sababu ya kusonga mbele. Stay focused. Mnanisikia watoto wa kiume? Mnanisikia watoto wa kiume? Stay focused. Stay focused. Tafuta mwelekeo. Tafuta mwelekeo. Upo, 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 upo. Wasichana, wasichana, mwe na mwelekeo. Mwelekeo upo. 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 Jiwekee mpango wa kila mwaka unataka nini kwenye maisha yako.
Endelea kuomba, endelea kuomba tu. Endelea kuomba tu, endelea kuomba tu. Endelea kuomba tu. Ndio, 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 ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu. Ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Yesu.
Inua mikono yako mshukuru Mungu. Inua mikono yako. Fungua kinywa, sema neno la shukrani. Haya machozi atakayakatike. Inua mikono yako, sema neno la shukrani. Kila mtu fungua mdomo wake. Fungua kinywa, sema neno la shukrani. Inua tu mikono, inua mikono, sema neno la shukrani. Sema neno la shukrani. Wavulana, wasichana, sema neno la shukrani. Kama unaamini ukuta umepasuka na malango yamefunguliwa na una nafasi ya kutoka, sema neno la shukrani. Hata ukiondoka mahali hapa, mkumbushe Mungu. Mwambie Mungu, umenitoa kwenye kifungo. Ponya ufahamu wangu, ponya uelewa wangu, ponya kuamua kwangu. Dererebos. Fungua kinywa, fungua kinywa, sema. Hebu tuimbe Yesu nakupenda. Mwambie Yesu nakupenda umali yangu. Tumwambie ni tu Yesu tunampenda.
Tumwambieni tu Yesu tunampenda. Inua mikono juu, mwambie Yesu nakupenda. Imba kwa sauti, kwa sababu ikibidi asikie sauti yako peke yako asikie. Mwambie Yesu nakupenda, Yesu nakupenda.